Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kwenye maiki naitwa Rehema Kavishe, lakini hii ni Dream Online TV, sehemu pekee ambapo unaweza kupata habari zote kali. Na leo bana, nimekusogezea habari kutokea pale Simba Sports Club ikimuhusu kocha mkuu wa timu hiyo. Unaambiwa kocha mkuu wa Simba Patrick Aussems amesema kwamba ndoto yake ya kuwa na nyota wa nje ya bara la Afrika ndani ya kikosi chake imetimia baada ya kutua kwa kifaa kutoka Brazil Wilker Henrique da Silva ambaye juzi alisaini mkataba wa miaka miwili kuitumikia klabu hiyo. Akizungumza na Dream Online TV kutoka Ubelgiji juzi, Aussems alisema kuwa mchezaji huyo ni miongoni mwa nyota ambao aliwataka ndani ya kikosi chake na hivyo kuwaomba mabosi wa Simba kufanya kila linalowezekana wamsajili. Simba ni timu ambayo ipo kwenye kiwango cha juu kwa sasa katika klabu za Afrika Mashariki. Nilitaka mchezaji wa nje ya bara la Afrika ili kuboresha kikosi changu. Ninaamini sasa itakuwa tishio zaidi, alisema Aussems. Lakini alisema mshambuliaji huyo ni moto wa kuotea mbali, ambapo alikuwa akimfuatilia katika mechi huko Brazil na kwamba alikuwa akifanya vizuri, hivyo anaamini kuwa hatawaangusha. Mbelgiji huyo alisema inawezekana mashabiki wa Simba walikuwa na hofu juu ya mbadala wa aliyekuwa mshambuliaji mkongwe wa timu hiyo Emmanuel Arnold Okwi, akiwahakikishia Da Silva ni zaidi ya mganda huyo. Pamoja na kupata mafanikio makubwa msimu uliopita wa kutetea ubingwa wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara na kufika robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika, Simba imeonekana kujipanga vilivyo kuhakikisha msimu ujao wanakuwa moto zaidi. Ili kutimiza malengo yao hayo, klabu hiyo imeshamalizana na wachezaji wake wote wa zamani waliopo katika mpango wa Aussems, huku ikiwa imeanza kusajili wapya wazawa na wageni. Kati ya wachezaji wa kigeni wanaotajwa kutua Msimbazi yupo mshambuliaji Mzambia Walter Bwalya, huku wengine zaidi wakitarajiwa kuendelea kuwasili nchini kumalizana na mabosi wa klabu hiyo. Bana, hayo ndio yaliyojiri kutokea pale Msimbazi kuhusiana na kocha mkuu ambaye amewahakikishia kwamba aliyetua mshambuliaji kutokea pale Brazili Da Silva ni moto wa kuotelea mbali, ni zaidi ya Mganda Emmanuel Arnold Okwi. Bana, tunatarajia kuona mazuri kutokea pale Simba katika msimu unaokaribia kuanza hivi karibuni, na tunaamini kwamba makubwa zaidi na kuweza kupeperusha vyema bendera ya michuano ya kimataifa ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Bana, naitwa Rehema Kavishe niliyekuletea taarifa hii. Dropisha comment hapo chini uniambie, je, Aussems yupo sahihi kwa kusema hivyo ama hayupo sahihi? Na je, unaamini nini kitatokea katika msimu unaokuja kufuatia mshambuliaji huyo? Hii ni Dream Online TV. Basi usisahau kutufuatilia katika peji zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Dream Online TV. Naitwa Rehema Kavishe niliyekuletea taarifa hii, nikwambie bye bye.